Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV, mimi ni Petro Mzigu na kama ilivyo kawaida tuko hapa kujuzana yale yote ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea ulimwenguni kote, lakini kubwa zaidi hii leo ni mechi iliyofanyika kule nchini Ethiopia katika dimba la Abebe Bikila ambapo Dar es Salaam Young Africans ameibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa kuwania kuingia hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni ukumbushe tu kuwa mchezo huu ni miongoni mwa michezo iliyokuwa inapatikana kule katika eneo bora kabisa la kuweka ubashiri, yani pmbet.co.tz, na wengi wameenda kuweka ubashiri wao kule, lakini vile vile wameingia katika nafasi nzuri ya kujishindia gari aina ya Toyota IST kupitia promosheni kubwa ya Super Royal Sports. Kwa maelezo zaidi unaweza ukaingia pmbet.co.tz. Sasa bwana, Yanga ushindi wameupata kwa bao pekee la Prince Mpumelelo Dube, lakini licha ya Dube kufunga bao hilo ambalo alilifunga katika mchezo wa leo, yapo mengi ambayo yamezungumzwa hasa mara baada ya yeye kuonekana kukosa mabao mengi kwenye mchezo. Lakini mtangazaji na mchambuzi wa masuala ya michezo nchini Ahmed Abdallah, yeye aliweza kupost picha ya Prince Dube akaandika, ni kweli alipaswa kuondoka na mpira wake, ila vuta picha Prince Dube kwenye siku mbaya kazini, anafanikiwa kuifungia Yanga bao muhimu la ugenini. Sio kwamba alipokuwa Azam FC alikuwa hakosi nafasi za wazi, alikuwa anakosa, isipokuwa kule kwa matajiri wa Chamazi aliposhindwa kutumia nafasi ilikuwa fresh tu. Hizi kelele anazokutana nazo kwa sasa ndizo zitamfanya kuwa mfungaji bora zaidi na kupunguza makosa mbele ya lango, kwa sababu naamini Dube ndiye mshambuliaji katili zaidi kwa sasa ndani ya ligi yetu. Lakini vile vile akaandika NB, vijana wa CBE watachezea nyingi ndani ya Bongo. Lakini ukiachana naye vile vile Hans Rafael, mchambuzi wa masuala ya michezo nchini, aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika, kama mshambuliaji namba 9 kuna muda unapoteza nafasi za wazi, ila kitu muhimu ni kubaki mchezoni, positivity. Leo Dube anatuonyesha uwezo wake wa kupambana hadi tone la mwisho, huku akiamini muda sahihi utafika. Lakini mbali na posti hiyo, pia Hans Rafael aliandika posti nyingine kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mchezo. Akaandika, kuna muda unawaza kumlaumu Dube, lakini ukiwaza zaidi unagundua Aziz Ki amekosa magoli ya wazi. Ukitaka kumlaumu Aziz Ki unakumbuka Maxi amepoteza nafasi ya wazi. Ukitaka kusema Maxi unagundua Chama kapoteza goli la wazi. Ukitaka kuzungumzia mifumo unagundua hakuna umuhimu kwa sababu Yanga hawakuwa na ufanisi mbele ya goli. Easily leo Yanga walitakiwa kushinda goli 6. Leo Gamondi amefanya kila kitu kwa usahihi, ikiwemo game plan yake ya kuingia na back 3 ila wachezaji wake wamemwangusha sana. Bwana, haya ni baadhi ya maoni ya wachambuzi juu ya kile ambacho kimetokea katika mchezo wa Yanga dhidi ya CBE, Yanga wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini hasa gumzo ikiwa ni kukosekana kwa mabao mengi zaidi, watu wengi wakiamini Prince Dube alitakiwa afunge mabao mengi zaidi. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na mchezo huo? Una nafasi ya kuniandikia maoni yako hapa chini, lakini vile vile kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, siku hizi ukiitwa X, lakini vile vile kupitia website yetu ya pmtv.co.tz.